Umekuwa ni utaratibu kwa klabu ya Simba kwenye michezo haswa ya kimataifa ile ya msimu 2018 na 19 ambako aliweza kutinga hadi hatua robo finali kwa kuwapa wachezaji wake posho kwenye michezo mbalimbali haswa zile ambazo zilikuwa zikitolewa kama sehemu ya motisha baada ya kushinda ama kushinda mchezo fulani, lakini pia kabla ya kushinda huambiwa kwamba mkipata ushindi basi mtaibuka na kitita cha kiasi fulani, kitu ambacho pia kilijitokeza kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya wanajangwani Young Africans ambako aliwekewa milioni 10 mezani, wanaume wakapambana kufa hadi kupona na wakapata pointi 3 na goli moja ambalo lilikuwa la utata kidogo, lakini baadaye likathibitishwa kwamba ni goli na wakaichukua milioni 10 mbele ya GSM ambako ndo walioweka kitita hicho cha milioni 10 kama sehemu ya motisha ya Young Africans kupata ushindi, ikiwa ni baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Ruvu Shooting kuweza kupigwa goli 1-0. Mchezo uliofuata wakatoka sare ya goli 3-3 dhidi ya Polisi Tanzania. Na baada ya hapo wakutana na Coastal Union kutokea Mkwakwani jijini Tanga, jiji lenye raha kweli kweli, ambako waliweza kupata ushindi mwembamba goli 1-0, goli lilikuwa kambani na Abdul Aziza Makame. Lakini Young Africans licha ya hiyo mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, yani ni moto ule haswa, ni baada ya viongozi wa timu hiyo kuanza mchakato mpya ya kuwalipa wachezaji wake posho kwa wiki ambao ni shilingi 100,000, ambako hiyo ni hela ya mboga tu na ya kujikimu, haihusiani na ushindi wala mshahara wala mechi yoyote. Awali hawakuwa wanalipwa hivyo kabla ya uongozi mpya wa timu hiyo kuingia madarakani na kuanza mchakato huo wa kuwalipa wachezaji wake posho hizo. Ilikuwa ni kuhakikisha wanafika malengo ya kuondoa ama kuchukua ubingwa mbele ya Simba Sports Club ambako mpaka sasa wamechukua mara mbili mfululizo, wakitaraji ama wakiwa bado ndo mabingwa watetezi, wakitaraji pia kuchukua tena kwa mara ya tatu kama watafanikiwa. Wekundu hawa Msimbazi ambao ni mnyama atishaye kuliko yoyote mwituni, endapo kama atafanya hivyo basi huenda akawa ametisha sana. Lakini pia kwenye msimu uliopita na huu wa ligi kuu Tanzania bara, Simba iliongoza kwa star wake Mnyarwanda Meddie Kagere, walikuwa wanalipwa posho ya shilingi 400,000 kwa kila wanapopata ushindi. Lakini sasa Young Africans kila wiki mshambuliaji wa timu hiyo Mkongoman David Molinga Falcao na wenzie wana uhakika wa kuvuta shilingi 100,000 huku akisubiri bonasi ya ushindi itakayotolewa na wadhamini GSM ambao waliahidi kutoa shilingi milioni 10 kwa kila watakapopata ushindi. Uongozi unajaribu kufanya kila jitihada za kuhakikisha timu hiyo inapata matokeo mazuri ya ushindi, ndiyo sababu ya kuwapatia posho ya shilingi 100,000 kwa kila wiki bila kujali anacheza au anakaa bench, kilisema chanzo hicho chenye kuaminika katika kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanacheza na kujitoa katika timu. Tumewalipa mishahara yao miezi miwili, yani juzi tu Jumatatu hapa, hivyo hakuna mshahara unaodaiwa, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini pia kupitia Dream Online TV ilimtafuta makamu mwenyekiti wa timu hiyo Fredrick Mwakalebela kuzungumzia hilo, akagoma kuweka wazi, lakini akadokeza kwamba kuna mambo wamekubaliana kama uongozi ili kupandisha mzuka wachezaji, hali na mengine mbalimbali. Kwa hiyo huenda ikawa ndo timu nyingine pia ambayo imeipiku na watakuwa wameipiku Simba kwa kuweza kutoa hizi posho za laki moja moja kila wiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata ile motisha ya kuhakikisha wanarejesha morali kwenye ligi kuu Tanzania bara ambako kwa sasa ni kama vile wamepoteana. Ukiangalia mchezo wa Ruvu Shooting wanachabangwa na Ruvu Shooting goli 1-0. Mchezo dhidi ya Polisi Tanzania wanatoa sare ya goli 3-3, lakini wanapata ushindi mwembamba kweli kweli dhidi ya Coastal Union kutokea Mkwakwani jijini Tanga. Mpaka sasa michezo mitatu wanamiliki pointi takriban 4. Wenzao yani watani wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo minne tayari wakiwa wanamiliki pointi 12. Ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2019 2020 kwa mujibu wa ratiba pamoja na yale ambayo yanaonekana kwenye madokezo mbalimbali yaliyotolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ambako kila mchezo unapochezwa hurekodiwa ama huingizwa kwenye records. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo na yenyewe pia yamekuwa sehemu ya mapitio mbalimbali na kanuni, taratibu na mengine mbalimbali. Kwa hili ambalo Young Africans wanalifanya, unadhani Litasababisha kuamsha hari na wachezaji kuweza kucheza kwa moyo zaidi na kupata matokeo tofauti na ambayo wamekuwa wakiyapata kunako michezo mbalimbali muhimu na ya maana zaidi? Kama ndivyo, basi karibu uandike maoni yako, na kama sivyo pia una nafasi ya kuweza kuandika maoni yako na kueleza kwa sababu gani unadhani kwamba wachezaji watapata hari, lakini pia kama watapata hari unadhani kwa sababu gani pia. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupatia wewe taarifa. Ungana nami kwa kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa kubonyeza maandishi mekundu utakayoyaona ambayo yatakuruhusu wewe kuweza kupata taarifa zetu hizi zote mbalimbali. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele. Maandishi hayo mekundu yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza basi utakuwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa, sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena kwenye akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati.